Haiwezi kuonekana, ina maana basi bado hujaweza kusifu, kwa maana mahala penye sifa pana uzima. Kwa maana unapokuwa unasifu, ina maana chemchem za uzima lazima zimiminike, na kwa sababu chemchem za uzima lazima zimiminike, ina maana kwamba panakuwa na uhai. Kwa hiyo unapomwambia mwenzio kwamba tuko katika kipindi cha sifa, ina maana uhai lazima uwe unatoka ndani yako, kwa maana sifa ni uhai. Haleluya! Na ndio maana tunamsifu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa maana yeye ndiye anayetoa uhai tuliokuwa nao. Neno la Bwana linasema kwamba pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu. Ili mradi umekaa mahali hapo, Mungu kukuona wewe ni ile pumzi iliyoko ndani, na kwa sababu ile pumzi bado iko, una kila sababu ya kumsifu Mungu. Haleluya! Kama pumzi haiko, Mungu hakuoni. Utashangaa sana kwamba mchungaji unasema nini? Unasema kwamba Mungu anamiliki vyote. Biblia inasema Mungu ni Mungu aliye hai, si Mungu aliyekuwa ya wafu. Ukishakufa ina maana biashara zako na Mungu zimeisha. Hukumu unaenda mahala husika, hana shughuli tena na wewe. Lakini ili mradi unaishi, Biblia inasema pumzi yako ni taa yake. Na kwa sababu pumzi yako ni taa yake, na maana mahali uliko anakuona. Na kama bado unayo, una kila sababu ya kumwambia Bwana, ninakuabudu na kukutukuza, kwa maana yeye ndiye aliyeacha hiyo taa iendelee kuwaka. Hiyo taa ikizima tu, biashara yako na Mungu imeisha. Na ndio maana unakapokufa hauwezi kusema kwamba Mungu ninaomba unisamehe, ninaomba uniondolee huko. Kuna tajiri na Lazaro ndani ya Biblia. Yule tajiri akamwambia, hakuna kitu anaweza kufanya. Akasema naomba nitume watu wakahubiri. Akasema kule wako kina Justini, wako kina Mwalimu Ana, wako kina Pastor Jennifer, wasiposikiliza watajua wenyewe, kwa maana wewe umeshakufa na Mungu ana shughuli tena na wewe, hauwezi tena kuzungumza mbele zake. Haleluya. Sasa tuko katika mwezi wa kumsifu Mungu na kumwabudu. Na neno letu la mwezi ni Zaburi ya 103. Inasema, e nafsi yangu ukamhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu ukalisifu jina lake, yeye aliyekomboa uhai wako na kaburi. Haleluya. Unaweza ukasema mimi sijapata ajali. Unaweza ukasema kwamba mimi sijaumwa. Ni kweli hujaumwa, ni kweli haujapata ajali, lakini pamoja na yote haujaumwa, hujapata ajali, ni nani alikulinda ili usikutane na ajali? Ni nani alikulinda usikutane na hivyo vitu vinavyotisha? Ni nani aliyekulinda majambazi wasiingie nyumbani kwako? Ni nani aliyekulinda? Ni huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Na Daudi akafika mahali akasema, e nafsi yangu ukamhimidi Bwana, na vyote vilivyopo ndani yangu, wema vinataka au havitaki, iwe Mungu amefanya au hajafanya, iwe Mungu ametenda au hajatenda, nafsi yangu ukamhimidi Bwana kwa habari ya watoto wangu, nafsi yangu ikamhimidi Bwana kwa habari ya mume wangu, nafsi yangu ikamhimidi Bwana kwa habari ya mke wangu, nafsi yangu ikamhimidi Bwana kwa ajili ya dada zangu, nafsi yangu ikamhimidi Bwana kwa habari ya majirani zangu. Iwe kuna kitu ulikuwa unakitarajia kutoka kwa Bwana, kiwe kimefanyika au hakijafanyika, nafsi yako ni lazima imhimidi Bwana. Lazima ufike mahala pa kujua jinsi ya kumwabudu Bwana. Lazima ufike mahala ujue jinsi ya kumtukuza Bwana. Umeomba toka Januari mpaka leo Desemba. Kuna wetu tumeshatangaza huu ni mwezi wa kusifu na kuabudu, lakini wengine ile baada ya kuomba tayari, Mungu ninaomba kama hajasikia, nataka nikwambie mwezi huu hatasikia. Ni saa ya kumwabudu Bwana katika uzuri na utakatifu wake. Umeomba miezi 11 kwa habari ya watoto wako. Umeomba miezi 11 kwa habari ya huyo mume unayempenda unayetamani aokoke. Umeomba miezi 11 kwa habari ya huyo mke wako asiyesikia. Kama hajasikia, anza kumtukuza Bwana ili asikie wakati unamtukuza Bwana. Lakini mwezi huu usiseme naomba mbele za Bwana. Hata wewe watoto wako kama kila wanapokuja ninaomba, ninaomba, unafika mahali unachoka. Mimi nina wakwangu mmoja kinyanyua simu na akipiga tu simu, nikisema tu hello, anasema tu hello, namwambia haya unasema nini, unataka shilingi ngapi leo? Kwa sababu ninajua kinachokuja anataka hela. Kama akiwa na hela Hakumbuki kupiga simu. Mfuko wake ukiwa tu hauna hela, simu. Kwa hiyo akipiga tunamwambia haya, sema leo nataka shilingi ngapi? Ah, mama jamani. Kwa sababu ninajua anachotaka ni hela. Hata mbele za Mungu akikuona anakuonaje? Anakuona wewe ni mtu wa mahitaji tu, ninataka gari, nataka baskeli, ninataka pochi, ninataka nguo. Mungu akikutazama anakutazamaje? Wewe kweli ni mtoto ambaye una upendo na Mungu? Kwa maana Mungu anasema ninawapenda wale wanipendao, wale wanitafutao kwa bidii, hao ndio nitakaowaona. Utajiri na heshima zinatoka kwangu. Mungu anaeleza wazi, ili aweze kukupa utajiri na heshima lazima umpende, na hautampenda Mungu kwa kumwambia masaa 24 naomba. Haleluya. Tena kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili sura 20, utaanza ule mstari wa 19, lakini ukifika nyumbani utasoma yote. Haleluya. Nyakati sura ya pili, ukifika nyumbani tafadhali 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 sana kaisome tu yote, utakutana na vitu vizuri sana. Hapa inazungumza kwa habari ya Yehoshafat. Yehoshafat ambaye alikuwa ameahidiwa nchi ya urithi na Mungu, na tayari walikwisha ingia katika urithi wao. Lakini baada ya kuingia katika urithi wa kwao, Ibilisi akatokea, akaja kwa mataifa matatu. Akaja kwa nchi kwa jina la Moabu, akaja kwa jina la Yeshri, na akaja kwa jina la tatu lilikuwa ni kitu gani? Haleluya. Akaja kwa jina la Moabu, akaja kwa jina la Amon na jina la Seiri. Haleluya. Ina maana kwamba ni sawa na taifa la Tanzania. Katika taifa la Tanzania ni taifa ambalo tayari tulikwisha pewa, lina mipaka yake, lina uongozi wake na lina kila kitu. Lakini kwa mfano ghafla wakaamua kukusanyika Uganda na Kenya labda na Burundi, wakaamua kupambana na taifa la Tanzania kuangamiza, labda kwa ajili ya kitu tulichokuwa nacho. Ni kwa mfano ninazungumza, labda kwa ajili ya ardhi tuliyokuwa nayo, wakaamua kwamba kutuambush tuweze kuondoka katika taifa letu, tuweze kukimbia ili waweze kuingia kumiliki na kutawala mahali pale. Sasa walipofika mahala pa kukusudia kufanya jambo la namna hiyo, Yehoshafat akaamua kuita manabii na mitume ambao walikuwepo juu ya nchi. Na alipofika mahali pa kuita manabii na mitume walioko juu ya nchi, akawaambia wana wa Israeli wahakikishe kwamba wanamwamini Mungu na wanasikiliza manabii walioko ili waweze kuthibitika. Na Yehoshafat alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mnyenyekevu sana. Kile alichoambiwa na manabii ndicho alichokwenda kukifanya. Sasa tusome hiyo mistari michache, alafu tuangalie Mungu anasema nini juu ya mistari hiyo. Ule mstari wa 19 anasema, na Walawi wa wana wa Kohathi na wana wa Korahi wakasimama ili wamsifu Bwana Mungu wa Israeli kwa sauti kuu sana. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafat akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyothibitika, waaminini manabii ndivyo mtakavyofanikiwa. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amon na Moabu na mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Kwani wana wa Amon na Moabu waliwaondokea wenyeji wa mlima Seiri kuwaulia mbali na kuwaharibu. Nao walipokwisha kuwakomesha hao wakao Seiri, wakajiitia kuharibu kila mtu mwenzie. Hata Yuda walipofika mnara wa kulindia wa jangwani, wakalitazama hilo jeshi, nao angalia, walikuwa maiti walioanguka nchi, wala hapana aliyeokoka. Nao Yehoshafat na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati yao wingi wa mali Na mavazi na johari za thamani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua, wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa nyingi sana. Haleluya. Ukiangalia katika hii mistari tunaona kwamba kuna haya mataifa matatu. Lakini katika haya mataifa matatu ina maana kwamba taifa moja likanyanyuka kwanza kwenda kupambana na haya mataifa mengine mawili. Ina maana Seiri akaamua kwenda kupambana na Moabu pamoja na Amon, wakawateketeza. Na baada ya hapo ina maana kwamba Amon kwanza akaamua Amon na Moabu wakaenda kumpiga Seiri. Walipompiga Seiri, wao wakageukiana wenyewe kwa wenyewe wakamalizana. Sasa kile ambacho kilitokea mahali pale ni baada ya Yehoshafat kwenda kuwaita manabii na mitume kwamba kuna nchi ya ahadi, kuna nchi ya urithi ambayo tumepewa kwenda kuimiliki. Ina maana kila aliyoko mahali hapa, Biblia inasema kwamba nimekufanya kuwa kuhani juu ya nchi ili uweze kwenda kumiliki na kutawala juu ya nchi. Ina maana wewe unayetazama mahali hapa, kile ambacho Mungu amekifanya ndani yako, amekuweka wewe kumiliki juu ya nchi pamoja na kutawala. Lakini katika hiyo nchi ambayo Mungu amekupa wewe kumiliki na kutawala, ndani yake kuna Moabu, ndani yake kuna Amon na ndani yake kuna Seiri. Sasa baada ya hayo mataifa kuja, Yehoshafat anamwambia Mungu kwamba wewe uliwaahidi marafiki zako wana wa Ibrahim kwamba watamiliki nchi hii milele. Haleluya. Kwa maana Mungu wetu hana kigeugeu. Lakini pamoja na kwamba hana kigeugeu, haina maana kwamba katika ile nchi uliopewa kumiliki adui hatakuja. Adui atakuja kwa jina lolote lile. Atakuja kwa jina la mfanyabiashara maarufu ambaye amekuja kuwekeza karibu na mtaa uliokuweko. Atakuja kwa jina lolote lile ambalo liko. Lakini Mungu bado ni mwaminifu, ambaye anasema kwamba amekupatia wewe, na kwa sababu amekupatia wewe, hakuna atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Sasa Yehoshafat alichokifanya baada ya manabii wale kuongea, akawaambia taifa kwamba ni lazima tumwamini Mungu na ni lazima tufike mahala tuwasikilize manabii. Manabii wamesema kwamba vita hivi vitapiganwa si kwa silaha, bali vitapigana kwa sifa. Tutamwabudu Mungu. Biblia inasema kwamba akawachagua wale ambao wanaweza kumsifu Mungu katika roho na kweli, wakawekwa mbele. Mwezi huu ni mwezi wetu wa sifa. Waimbaji wetu wale ambao hamjakaa vizuri, tunaomba mrudi nyuma. Kama unajua unajichanganya changanya, tunaomba msituzuilie baraka. Kwa mwezi huu tunaomba mrudi nyuma. Kwa upendo wa Mungu kabisa, mwezi huu kama unajua una njia za mkato mkato, tunakuomba usisimame kwenye hii madhabahu. Haleluya. Kwa mwezi huu tunaomba kwa upendo wa Mungu kabisa. Kwa mwezi huu kama unajua unajichanganya, usisimame kwenye madhabahu hii. Anazungumza, anasema walipoingia na walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa. Ina maana wale waviziaji kwenye Biblia Kiingereza anasema akaweka watu wa kuwa ambush. Ina maana kikundi hichi kika ambush kikundi hichi kikawaua, na walipomaliza akasababisha kikundi hichi na kikundi hichi wageukiane wakamalizana. Ina maana kwamba kile kikundi ambacho kimekusudia kuhakikisha kwamba kinakuangamiza, kuhakikisha kwamba biashara yako haiendi, kuhakikisha kwamba hausongi mbele, utakapoingia katika sifa na kuabudu, ni lazima utateka nyara kila kinachotakiwa kutekwa nyara. Kwa maana katika ule mstari wa 25 neno la Bwana anasema, nao Yehoshafat na watu wake walipokuja kuchukua nyara zao, wakaona kati ya wingi wa mali na mavazi na johari za thamani walivyojivulia zaidi kuliko wawezavyo kuchukua, wakawa siku tatu katika kuteka nyara, maana zilikuwa ni nyingi mno. Kuna mahitaji tofauti ambayo kila mmoja aliyoko mahali hapa. Kuna mwingine hitaji lake ni nguo ya kuvaa Jumapili. Kuna mwingine hitaji lake ni Mungu amejificha katikati ya sifa, sio katika maombi. Mahali ambapo Mungu amejificha ni katikati ya sifa. Unajua wakati Yehoshafat walipokwenda wana wa Lawi walipokuwa pale mbele wanasifu na kuabudu, Yehoshafat akaenda kuchungulia katika bonde la Shairi. Biblia inasema alikuta lile bonde zima limejaa maiti. Huyo mchawi anayekuloga, huyo mchawi ambaye kila siku anakuwangia, utakaposimama sawa sawa, nataka nikwambie katika bonde la Shairi maiti yake italala. Haleluya. Unajua ndugu kanisani wanaojaribu wanaendelea kujaribu, na sisi tumefika mahala tuna vita vya kupambana na nyinyi. Nataka nikwambie kwamba usipoweka miguu yako sawa sawa, endelea kutupa hiyo mishale yako, lakini nataka nikwambie ni saa yako na ni dakika yako. Usipogeuka utalala kwenye bonde la Shairi. Huwezi kuendelea kutesa kanisa, huwezi kuendelea kusambaratisha watu, huwezi kuendelea kucheza na sadaka za watu, huwezi kuendelea. Ina maana kwamba Yehoshafat amesimama naye ameweka waimbaji watakaopita mbele na kuambia kwamba ngome hii safari hii lazima iondoke, ngome hii safari hii lazima ibomoke. Katika bonde la Shairi maiti lazima zitalala. Wewe uliozoea kuiba simu za watu wakati watu wanaabudu, wewe uliozoea kufungua pochi za watu, unajua umezoea sana, mwaka mzima umekuwa ukingojea watu wako kwenye uwepo, unafungua hiyo pochi. Nataka nikutangazie katika hizi siku 20 zilizobaki, usipogeuka utalala katika bonde la Shairi. Hilo ninakuhakikishia, kwa sababu sisi hatuna mpango wa kufa. Nataka nikwambie, maiti utakayoiona Jesus Power au habari utakazopata za mtu aliyelala, jua ni yule aliyekuwa anakuibia simu, jua ni yule aliyekuwa anafungua pochi, kwa maana ni huyo peke yake tunayeruhusu aondoke kabla mwaka hujaisha, na lazima ataondoka kama anaendelea, lazima ataondoka huyo, lazima aondoke huyo, lazima aondoke. Kwa maana katika bonde la Shairi Biblia inasema waliposifu na kuabudu katika roho na kweli, waliposema hakika hakuna Mungu kama wewe, waliposema unajua kuingia kwangu na kutoka kwangu, nimetafuta kote, nimezunguka kote, nimeangalia kote, nimezunguka kwa waganga, nimezunguka kwenye mizimu ya baba yangu, lakini sijaona Mungu kama wewe. Wewe ni mwanaume na zaidi ya wanaume wote, hakuna anayeweza kusimama. Nataka nikwambie, lazima kuna kitu kitakachofanyika. Biblia inasema nao wakateka nyara, wakapata mavazi waliyakusanya siku tatu, hakuna mahali pa kuyaweka. Unatafuta nguo ya kuvaa, kwenye kabati lako ziko ngapi? Biblia inasema utashindwa kubeba. Biblia inasema utashindwa kubeba. Hautakuwa na kabati, utakuwa na chumba cha wanaita changing room. Ina maana ni chumba unakilipia kama bado unapangisha nyumba, lakini hicho chumba unakilipia kwa ajili umetengeneza mashelfu ya nguo huko, kwa maana zinasema kwamba hizo nguo zitakuwa nyingi. Walizibeba kwa siku tatu, hawakuweza kumaliza, wakakamata hivyo vitu vyote. Hizo baraka zilizoshuka zilikuwa ni kubwa hawakuweza kubeba, lakini hawakuzipata kwa kuvunja na kubomoa, walizipata kwa kumsifu Jehova, walizipata kwa kumsifu Jehova. Haleluya, haleluya. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Mstari wa 17 tukirudi nyuma inasema hamhitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Alafu kuna mstari mwingine unasema hivi, mstari wa 15, tasoma kwa kurukaruka. Anasema, akasema, sikieni Yuda yote, nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafat, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si vyenu, bali ni vya Mungu. Tuangalie mstari mwingine, mstari wa 9. Anasema, yakitujia mabaya Ukija upanga, ikija hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii Jesus Power na mbele zako e Mungu, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Unajua ndani ya nyumba hii sina shaka wala sina wasiwasi, najua Mungu yuko ndani ya nyumba hii. Ninajua katika ibada zimebanana, lakini ningetamani sana tukaingia katika uwepo wa Mungu sahihi. Lakini jioni saa 9 leo nataka nikwambie hiyo tauni, kwa maana hapa imeandikwa ikija upanga, ikija mashambulizi ya vita vya aina yoyote, ikija hukumu ya aina yoyote, kwamba kuna hukumu imesimama, huyu mwanaume anataka kuniacha, kuna hukumu imesimama, huyu mwanamke anataka kuniacha. Ikiwa kuna chochote, nitasimama ndani ya nyumba hii na nina uhakika kwamba Bwana atasema. Nataka nikwambie saa 9 jioni ya leo, jioni ya leo saa 9 jioni ya leo, nataka nikwambie hiyo kansa itaondoka. Nataka nikwambie hiyo tauni itaondoka. Nataka nikwambie hicho kisukari kitakimbia. Nataka nikwambie hayo magomvi na mafarakano. Watatafuta milango 7, manake mmoja hautatoshea. Haleluya. Mlango mmoja hautatoshea. Ni lazima utafute milango 7. Haleluya. Ni sana huyo mwizi wetu hapa kanisani. Haleluya. Ana maamuzi ya kufanya haraka, tena sio unaacha kimya kimya, unakuja kuona uongozi. Alafu useme ujue ni mimi nichukua simu hii na simu ile na simu ile na simu ile na hela ile na hela ile na ile ila na ile hela. Haleluya. Unafikiri kwani anayetusumbua hapa kanisani ni wengi? Si ni mmoja? Na huyo mmoja ambaye anaangalia nani yuko rohoni sana. Alafu usiogopa kuibia watu waliokuwa rohoni. Haleluya. Najua hapo nakukaribisha kwa sababu sije kuniibia mimi. Sababu ukiniibia mimi na uhakika nitakuzika. Hilo na uhakika. Kabisa, na uhakika nitakuzika. Kabisa kabisa. Nina uhakika hata kuibia watu waliokaa kule kwenye viti, pochi yangu yuko hapa, njoo niibie mimi. Na uhakika nitakuzika. Wacha utani, wacha kucheza na kanisa. Waimbaji wetu, safisheni mavazi yenu. Uwe ni kwaya, uwe ni waimbaji wa hapa mbele, safisheni mavazi yenu. Unajua watu wanasemaga mchungaji ni mkali. Mwezi huu kama uko kwenye kwaya hujasafisha mavazi, nitakuumbua mbele ya kanisa rafiki yangu. Kwa sababu si kwamba sijui, ninajua. Nitakuumbua mbele ya kanisa zima, mbele ya kanisa zima nitakuumbua. Hilo nakwambia. Kwa maana hii Yeriko iliyobaki siku moja ni sawa na miaka 1000. Hizi siku chache zilizobaki, zile baraka ambazo watu hawajaziona wanatakiwa wazione. Zile baraka ambazo watu hawajaingia wanatakiwa waingie. Kwa maana ni mwaka wetu wa baraka, ni mwaka wetu wa mafanikio. Isiishie kuwa ni nyimbo zinazoimbwa hapa madhabahuni. Kila mmoja akaione hiyo baraka, kila mmoja akaone hiyo mafanikio katika siku hizi chache zilizobaki. Oh, Mungu anaweza kutenda muujiza, anaweza kutoa maji mahali ambapo hakuna maji, kwa maana yeye ni Mungu anayetengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Huyu Yesu anaweza kutengeneza njia. Nataka nikwambie katika hizi siku chache zilizobaki, wewe ambao unapata shida saa ya kusifu na kuabudu, tunaposifu na kuabudu, wewe ndio unachukua Biblia unasoma. Tunaposifu na kuabudu, wewe ndio unajifanya unajua kuomba. Unaomba nini kama hujasoma Biblia nyumbani usiku? Wakati mtu anahubiri hapo, wewe unashika Biblia kwamba uko rohoni sana. Unajua mimi nashindwa kuelewa. Yaani mimi niko hapa mbele nahubiri, nimeshaweka Biblia chini, nimeanza kuhubiri, eti wewe unashika Biblia unasoma maandiko. Maandiko yapi hayo unayoyasoma? Okoka. Haleluya. Mwambie jirani yako okoka. Saa ya kusifu na kuabudu siuangalie eti ni vibinti wamesimama hapa mbele. Hivi vibinti vilivyosimama hapa mbele vinaweza kusifu na kuabudu mpaka mbingu zikashuka. Vina uwezo wa kusifu na kuabudu mpaka hali ya hewa iliyoko mahali hapa ikabadilika, ukaanza kutetemeka. Hivi vibinti unavyoviona vinaweza. Kama Mungu aliweza kutumia punda, mwambie jirani yako Mungu alitumiaga punda. Punda Kabisa yule anayebebeshwa mizigo na Wamasai, Mungu alitumiaga huyo punda. Itakuwa wewe una thamani kuliko punda. Mbele za Bwana una thamani, tena una thamani kubwa kupita kiasi. Haleluya, haleluya. Tumebakiza siku ngapi wapendwa? Haleluya. Tumebakiza siku ngapi? Nani anaweza kunijibu? Tuingie mwaka mpya. Siku 20 zimebaki. Mkesha wa mwaka mpya utakuwa ni mkesha wa tofauti na mkesha yote unayoijua. Katika vipindi vyote vya katikati ni vya kusifu na kuabudu, na namshukuru Mungu. Mungu akubariki Colin kwa kukuleta wakati mwafaka, kwa maana tulikuwa tunakuhitaji. Jumanne na Jumatano na Ijumaa palikuwa pamepwaya. Tuliokuwa nao wanaimba vizuri, lakini walikuwa hawakamatiki. Colin, barikiwa na Bwana. Tunakuhitaji Jumanne na Jumatano. Ngome iliyobaki Yeriko hii inakwenda kushuka kwa kusifu na kuabudu. Yeriko hii inakwenda kuvunjika kwa kusifu na kuabudu. Paulo na Sila walipokuwa gerezani, katika Matendo ya Mitume sura ya 16, Biblia inasema ilipofika saa 6 za usiku wakaanza kusifu na kuabudu, mpaka gereza zima wakashangaa, wafungwa wote wakashangaa, ni kina nani wanasifu na kuabudu? Wakati wanaendelea kusifu na kuabudu, ile minyororo ikaanza kukatika. Unajua kuna minyororo imekufunga wewe huioni, lakini utakapoingia kusifu na kuabudu, ile gereza litaanza kukatika. Vitu vyako ambavyo vilikuwa haviendi vitaanza kwenda. Uponyaji wako ambao ulikuwa huonekani utaonekana. Saa 6 za usiku Paulo na Sila waliamua kumsifu Bwana na minyororo ilivunjika. Mkuu wa gereza akaja akataka kujiua kwamba jamani, nani amefungua hii milango? Nani amekata hii minyororo? Wakamwambia usiogope, tunaye Mungu aliye hai. Hata ukiwa gerezani Bwana anaweza akafungua hiyo milango, anaweza akakata hizo kamba. Wakasema tunamhitaji huyo Mungu, hebu tuongoze sala ya toba. Unajua ile sifa na kuabudu ilisababisha mkuu wa gereza akaokoka. Simama mahali uliko. Kweli ninaomba ukakamate keyboard kwa dakika chache, tunakwenda kusifu na kuabudu. Mungu akatuletea wimbo wa kusifu kwa kifupi kama beki tatu, akatuletea wimbo wa kuabudu. Usimtazame jirani yako wa kulia wala wa kushoto. Minyororo ni wewe uliofungwa, kamba ni wewe uliofungwa, vifungo ni wewe uliofungwa, gereza ni wewe uko. Nataka nikwambie ni saa ya wewe kutoka kwenye hilo gereza, sio baadaye wala sio kesho. Na jioni ya leo saa 9 hakikisha unakuja kwenye nyumba ya Bwana. Kuna wacheza show watacheza show jioni ya leo, na watakapomaliza tunaingia kwenye kusifu na kuabudu ambako si pa kawaida. Oh, mwezi huu nataka nikwambie, lazima upokee baraka zako.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Dakika moja nisikilize hii mistari ndipo tumsifu Mungu. Biblia inasema kwenye Walawi, Mambo ya Nyakati mlango wa 5, Nyakati wa pili, ule mstari wa 13 anasema, hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, na nyumba ya Bwana, hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana. Tukamsifu Bwana.
Na sasa ninasema wewe
Unazama. Hakikisha unazama pasitokee chochote kitakachokuzuia usizame. Hakuna kitu kizuri kama uwepo wa Mungu. Oh, thank you Jesus.
Maisha yangu yote nitakuabudu wewe, maisha yangu yote nitakuabudu
Dakika chache 5. Naomba utulie kimya, hata kama una tafsiri subiri. Wewe mwenye tafsiri toa tafsiri sasa. Kuna mtu ana tafsiri, tafadhali tunahitaji tafsiri.
Hakika ninaketi katikati ya sifa wanangu. Hakika ninaketi katikati ya sifa wanangu. Mimi ndiye niko ambaye niko. Mimi ndiye ambaye sijawahi kushindwa. Ninaketi katikati ya sifa wanangu. Niabuduni mimi sasa. Nisifu sasa katika roho na kweli. Ninasema mimi ndiye niko ambaye niko. Hakika ninaketi katikati ya sifa. Nijaribuni sasa kwa kunisifu na muone kama sitotenda. Ninaketi katikati ya sifa. Ninawapenda wanangu, ninawapenda wanangu, na hakika nitatenda. Ni pale mtakaponisifu na kuniabudu katika roho na kweli. Ni pale mtakapoacha njia zenu mbaya, mtakaponisifu na kuniabudu, hapo ndipo nitashuka, hapo ndipo nitatenda yale mliyoyashindwa, yale msiyoyaweza. Hakika ninawapenda wanangu, hakika nitatenda wanangu, kwani ninaketi katikati ya sifa. Mimi ambaye niko na niko na nitaendelea kuwepo, ninaketi katikati ya sifa. Ninawapenda wanangu.
Oriakata, Naitorobosaik, Nabakotisa, Rabakata, Naita Santa Mosaya, Pariata, Naita Tesa.
Ninasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Ninasema mimi ni Mungu mwenye wivu, nisiyependa uchafu wala doa. Ninasema mimi ni Mungu mwenye wivu, nisifuni katika usafi, niabuduni katika roho na kweli, wala msichangamane na wengine, kisha muone kama sitotenda, maana mimi si mwanadamu wala niseme uongo.
Lobokonta Sainta Nobokoti, Repetete Tomosaikanta, Rabosia.
Nimesema ninahitaji tu sifa. Ninawapenda wanangu.
Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Unajua Mungu wetu ni mwaminifu kuliko unavyofikiri. Pigie tena Bwana Yesu makofi.